Inaendelea tarehe 4, kura za maoni nchi nzima. CCM kwa lugha nyingine ni kama imekupuuza na wala haisikii. Unasemaje? Pamoja unajaribu kuendelea na harakati zako, lakini CCM iko kwenye ratiba zake tu, wala hata washtuki wala hawajali. Inakuvunja kiasi gani na inakushangaza kiasi gani? Kwa sababu business as usual, wao wako kwenye ratiba zao tu, wala wafikirii kama kuna Polepole anaendelea. Wangekuwa wanashtuka mkutano mkuu wa juzi wangesikiliza maoni yako, lakini wao walienda kubadilisha katiba wakaendelea na utaratibu wao. Leo ulifanya mazungumzo kwenye interview iliyopita, CCM wakaendelea na mazungumzo yao, majina ya wagombea yakatolewa. Polepole leo unazungumza CCM, wagombea wanaendelea kujitangaza. Hii maana yake nini kwako? Inakufundisha nini kwako?
Unajua kuna mwimbo mmoja wa Kristo tunafundishwa unasema, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, baba na mama wakiniacha, rafiki zangu wakiniacha, sitarudi, mimi msalaba mbele. Nachotaka kusema ni kwamba unaposimamia ukweli, hakunaga unasimamia ukweli kwenye kundi, unasimamia ukweli, imeisha. Unasimamia ukweli ndio utakaohukumiwa nao, haijalishi wote wameukana ukweli. Na nimewaambia mwanzoni hapa mambo misingi mitatu. Ukweli huwa una tabia moja, haupendi kupuuzwa, na ukipuuzwa ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Leo kinachoendelea kwenye uchaguzi wa chama huko chini, ambako nisingependa mimi kuzungumza, ni kudhihirisha namna gani chama kimedhoofika kwenye kusimamia misingi, nidhamu ya wanachama, maadili, rushwa na mambo kama hayo. Leo hii unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo ka fursa za uongozi, haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni. Tuna watu wengi. We babako rais, muwe na soni, inaitwa soni. Soni, soni kwamba na wengine kamkate kanaenda kwa familia kapisi kamoja. Nyinyi mnataka familia yenu mupate mapisi nafsi ya kupitiliza. Siku moja kulikuwa kuna uchaguzi, niko kwenye chama, ndugu yangu mmoja huko kaibuka anaenda kugombea kwenye ngazi za matawi kule. Nikamwambia wewe bwana, wewe sikiliza, huku kwenye chama kama kuna kunufaika familia yetu, mimi ndo mwakilishi wenu, endelea na mambo yako mengine, usitengeneze hapa precedent kwamba Polepole naye na ndugu yake anakwenda kugombea. Muwe watu wa kutosheka. Msingi mmoja wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi uwe wa una viongozi wenye kutosheka. Umenielewa? Sasa haiwezekani nikitazama orodha leo hii, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, huenda ni waume wa viongozi. What is this? Unadhani inafurahisha mbele ya umma hii? Halafu tunasema tufungue watu wengi waende. Msingi wa chama kama chetu ni kama chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, ni kama chama cha kikomunisti cha Kuba. Nidhamu ya hali ya juu. Chama kinatizama watu bora kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na uadilifu, ndio hao wanapelekwa kwa watu. Hii holela ni demokrasia ya ndugu zetu wa magharibi. Na kule chini ndio mnaona watu wengine wamekamatwa na makaratasi kwenye ngazi ya udiwani, wao wanaandamana, hawa wanamgomea yule. Unafikiri chama kinapata faida na sifa nzuri mbele ya umma? No, tumeshindwa kusimamia misingi ya chama chetu Nidhamu ya wanachama na vita dhidi ya rushwa. Na ukiwasikiliza viongozi ni kama vile ndio mtindo wa sasa hivi. Nitatoa mfano mmoja. Pako pahala una mkuu wa mkoa amewekwa pale, anaanza kufanya kampeni za kupana ubunge, alafu pale kuna mbunge wa CCM, mbunge anaanza kubagazwa na mkuu wa mkoa, hatuelewi kwa nini anambagaza, anambagaza, anambagaza. Baadaye mkuu wa mkoa anatangaza na anagombea ubunge. Mimi nimekaa kwenye chama hiki, uwe unatosheka. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa kuliko mbunge. Halafu kesho unaona huyo mtu kapelekwa pale kwenye kugombea na chama. Mimi najiuliza bana, we hii CCM yetu nayo sasa inakuelekea huku huku siko, na kwa sababu nimepewa haki ya kusema nitawakosoa kwenye hayo mnakosoa. Wakati wetu tulisema kiongozi tosheka, ukitaka tena zaidi ya ulichokuwa nacho tutakuchukulia utaratibu ambao iko ndani ya haki za chama kuchukua hatua hizo.
Kamati ya maadili,
Nyanda, naweza nikaongezea swali kwa ruksa yako kwenye hilo ulilouliza.
karibu.
Wakati ukiwa kiongozi wa CCM ndugu Polepole, hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 mlirejesha majina ya wengine ni watoto wa rais mstaafu, mke na ndugu wengine. Hukuliona hilo mwaka 2020? Kwa sababu kwa mfano tu nikiwa wazi, Ridhiwani Kikwete alipita mwaka 2020 na jina likarudi, tukashuhudia ujio wa Mama Salma Kikwete kama mbunge kutoka kwenye First Lady na wengineo wengi ambao wapo. Hukuyaona hayo?
Niliyaona.
Ukafanyaje?
So kwa hiyo kwa mfano kama kuna kosa tumewahi kulifanya, siruhusiwi kuja kusema hili ni kosa turekebishe.
Wakati sasa ukiwa na mamlaka ilokosa hukuliona, na kama uliliona ulichukua hatua gani? Ama ukuona ndio unaona sasa hivi?
Ndio nasema hivi, unajua hichi kitu kimoja, mtanyima watu kukosoa au kuwa na uhuru wa kusema iwapo tu wewe jana kuna jambo ukufanya na yako mengine mengi ulifanya, lakini kwa sababu jana ukufanya na huenda ziko sababu kesho huna uhalali wa kusema. Tutakuwa tunatengeneza jamii ya watu wa ajabu. Kuna kosa leo mimi nitakukosoa, halafu na wewe nikosoe kwa nilofanya jana, ila leo nimetumia haki yangu kukosoa. Hili linaleta taswira mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, na mambo hayo hayakuwa mengi kihivyo. Kuna watu nina ushahidi tuliowakata kwa sababu ya kutengeneza empire za kindugu kwenye uongozi. Wako watu wengi sana na ninawakumbuka mpaka kesho asubuhi. Kwa na mambo yale tulishindwa kuyamaliza, ndio inajumuisha kwenye ile hoja ya kwamba udhaifu mmoja wa uongozi wa Magufuli na Mama Samia na sisi tukiwa wasaidizi wao ilikuwa kushindwa kuwamaliza wahuni. Kwa wahuni waliobaki napambana nao leo, na ndio maana nimesimama kidete kujitoa muhanga kupambana na wahuni waliobaki. Kwa nina haki hiyo.
Ndugu Polepole, kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, kama ni utanirekebisha ni sawa. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kamati ya maadili makao makuu pale ina wajumbe kama 6 hivi. Mkurugenzi wa usalama wa maadili ndio ana katibu, makamu mwenyekiti wa chama